Kwangu mimi kwa klabu kama Simba sasa hivi Chama mambo anayoyafanya, vijana wengi nafikiri wanajiona kwamba kwa Chama bado wako mbali sana kulinganishwa naye, na ndo niliona mjadala siku moja watu wanadiscuss wanamfananisha Chama na Okello. Haiwezekani, daraja la Chama liko huku, yaani daraja la Chama liko huku.
Na wengi huwa tunakosea sana, yani unafanya ulinganisho wa current number, mtu anaangalia namba, ona magoli 6 kwenye mechi ngapi, huyu ngapi, hajali nafasi, hajali mtu amekaa muda gani kwenye ligi, ubora, daraja, nini.
Umeona Chama? Kwa nini nakwambia daraja lake liko mbali na watu walikuwa wanamfananisha Okello? Chama kamwacha Okello mbali sana. Chama amesha prove kwenye mechi kubwa, ameamua mechi za kimaamuzi, Simba na Nkana Red Devils, Simba AS Vita. Kuna mechi nyingine walikuwa wanacheza Simba na FC Platinum Dar es Salaam hapa. Yes. Yaani Chama tayari alishafika kwenye daraja la kuonyesha kwenye mechi kubwa she za Champions League. Okello sasa hivi wasimweke kwenye hizo pressure. Okello bado ni mdogo. Kwa hiyo mwache apate muda wa compete, afike kwenye daraja hilo. Performance ya Okello ya sasa ni nzuri sana. Yaani kwenye ligi sasa hivi ukiniambia nikutajie wachezaji wawili ambao wameperform kwenye hii miezi ni Chama na Allan Okello. Ndio wachezaji ambao wameperform kwenye ligi kwa sasa. Kwa hakuna mchezaji mwingine yoyote aloperform kuliko wachezaji wawili.
Ndio.
Sio Mpanzu, sio Pacome, sio Libasege, sio Max, sio ni huyu Chama na Okello ndio wachezaji ambao kwa sasa kwenye ligi kwenye mwezi huu wa 5 tangu tumeingia wameuwasha. Yaani wameuwasha vibaya mno. Si umeona Okello kawa mchezaji bora wa mwezi wa 4? Usishangae Chama akawa mchezaji bora wa mwezi wa 5.
Ndio.
Shika maneno yangu haya. Na hili siti nitakuja kuitoa. Labda pafanyike mafekeche. Sinajua mpira wa Tanzania. Lakini wakisema kihalali, nakwambia Chama sitoshangaa akishinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 5.
Hapa zimebaki mechi mbili kwa kila timu.
Na mshindani wa Chama kwenye hii tuzo ya mwezi wa 5 ni Allan Okello peke.